Sasa hiyo sasa watu wakasema kwa sababu sasa tumejiondoa sisi kwenye uwezekano wa kuchagua watu wote wa bunge la katiba kuwa wa kuchaguliwa kwa maana hiyo, kwa sababu tumefanya mchakato uwe mfupi, tukaridhia. Tukasema haya bwana, acha rais ateue, kwa sababu ni rais huyu huyu aliyeteua tume ya kusimamia mchakato. Na wengine tulikuwa na mashaka juu ya hiyo kwamba rais ateue. Rais anatokana na watu hao hao na mapendekezo yarudi kwake tena. Lakini kasema haya, kwa sababu katika dunia bana, yani unasema nipe nikupe. Yani twende mbele, sio tusigombane. Yani mimi tusigombane kiasi ambacho tutakwama kabisa, yani hatuendi, sio bana. Yani walau kidogo na walau kidogo, wewe upate kidogo na mimi nipate kidogo. Kwa hiyo tukasema twende mbele. Sasa tukaenda mbele, basi mapendekezo yaliyopo sasa hivi ambayo watu watashinikiza bunge, nafikiri katika wiki mbili zijazo zitakuwa linakutana. Kuna nafasi pale ya kurekebisha, kuna marekebisho ya sheria ya mchakato wa katiba yanaletwa na serikali yenyewe, yatakuwa yanajadiliwa pale kuona kama hayo marekebisho yaliyoletwa na serikali yataingiza na haya watu wanayopendekeza kwamba bwana, bunge lile la bunge la katiba potelea mbali liwe kubwa kiasi gani, wabunge waliopo sawa wawepo, sababu tayari tayari walishapitisha wao wenyewe walishapitisha kwamba wawepo kwenye bunge la katiba, si ndio walipitisha hii sheria sasa hivi bana. Kwa hiyo ukiwaambia kwamba wajiondoe au wajichuje au wabaki wachache itakuwa kazi. Kwa hiyo afadhali tuseme hivi kwamba yani wabunge wote kama inavyosemwa sasa hivi wawepo, na baraza la wawakilishi wote wawepo, sawa, lakini tulipanue hiyo bunge, tulipanue kusudi rais sasa aombwe atumie mchakato ule ule aliyoutumia katika na ulioainishwa kwenye sheria yenyewe wa rais kuteua watu kutoka kwenye asasi za kijamii, kutoka watu ambao sio wanasiasa walao kwa sasa hivi, walao sio moja kwa moja kwamba ni wanasiasa kwa maana ya wabunge na baraza la wawakilishi, sio bana, wajumbe wa baraza la wawakilishi. Rais walao hiyo itakuwa ni nafuu zaidi ya badala ya kuachia watu ambao tayari sasa hivi ni wabunge, tayari sasa hivi ni wajumbe wa baraza la wawakilishi, wawe wenyewe ndio watakuwa na kura ya turufu juu ya ni kitu gani kitakachopita kati ya mapendekezo haya yaliyoko kwenye rasimu, ni kipi kitapita kupigiwa kura ya maoni mwezi Februari mwakani. Ni kwa sababu ukiwaachia wao, hata vitu ambavyo tunashabikia sasa hivi vizuri vinaweza zifike huko Februari, vinaweza zifike kupigiwa kura ya maoni, vitakuwa vimeshaondolewa na bunge la katiba, si ndio bana? Kwa hiyo watu wanapendekeza kwamba bunge la katiba liwe lipanuliwe kusudi badala ya hao wabunge na wajumbe wa baraza la wawakilishi kufanya theluthi mbili, wao wafanye theluthi moja. Kwa hiyo lipanuliwe kusudi sasa wabunge watakaoteuliwa na rais kwa mchakato ule ule aliyoutumia kuteua watu kwenye tume na ambao umeainishwa kwamba atateua wale theluthi moja kwa sasa hivi, sasa wale upanuliwe kusudi rais ateue watu theluthi mbili watokane na watu ambao sio wanasiasa kwa sasa hivi, yani sio wabunge, wala kusudi isiwepo mgongano wa kimaslahi. Sio bana, mgongano wa kimaslahi kwamba kwa maana ya kwamba huyu ni mbunge lakini apitishe rasimu inayosema kuanzia hapa utakaposema ikapitishwa kule ikapigiwa kura ya maoni ikasema inaridhiwa, wewe sasa uliyekuwa unahangaika na kuwa mbunge utakuwa waziri. Sasa hii tuwaondolee mgogoro huu wao kuwa na kura ya turufu, kwamba na wenyewe watakuwepo kama wakiwashawishi wale wengine ambao watakuwa wako kwenye bunge lile kwamba hiyo ni sawa, basi itakuwa ni sawa sawa tu kwamba yani hii nani kwamba yani wao watajaa wao wenyewe, sio? Lakini hoja zao ndio zitapita, sio? Lakini kitu muhimu ni kwamba inachopendekezwa hapa ni kwamba bunge la katiba liwe na watu wengi zaidi, wawe ambao wanatokana na asasi za kijamii, wawe ndio theluthi mbili. Watu watazungumza juu ya gharama kwamba ukilifanya bunge la katiba liwe kubwa kiasi hicho, lakini watu mapendekezo ni kwamba
Licha ya gharama mwalimu na muda.
Muda kwa sasa hivi ulioainishwa pale ni kati ya siku 60 na juu zaidi ni siku 90. Mapendekezo yaliyopo ni kwamba hata mwezi mmoja inatosha, hata siku 30 inatosha, hata siku 40 inatosha. Lakini pili ni kwamba wabunge watakuwa wana marupurupu yale yale ya ubunge ambayo ni gharama haipo, si ndio bwana? Wale wengine watakaoteuliwa kutoka asasi za kijamii watateuliwa na rais kwa mchakato ambao umeainishwa kwa sasa hivi. Kwa hiyo itakuwa ni kwamba hawa wasilipwe marupurupu kama haya wanaolipwa wabunge, sio bwana? Wasilipwe mishahara yoyote kwa sababu itakuwa ni mwezi mmoja au siku 40, sio bwana? Okay. Pili, isiwepo sababu ya wao kulipwa masurufu ya kutisha, sio bwana? Okay. Waione kama hiyo sehemu yao ya mchango wao kwa jamii, sio bwana? Okay. Na kwa njia hiyo gharama zipunguzwe. Na kama tume hii itakuwa imeunganisha na kuboresha rasimu iliyotolewa mwezi Juni, kufika Novemba itakapokuwapo wale wameshateuliwa ndio wanakaa bungeni, hiyo rasimu itakuwa imeshafanya watu wawe yani mambo ya kujadili yatakuwa ni machache zaidi kuliko kama ingekuwa haijapitia kipindi chote hiki ambacho tunaendelea yani, tume imeboresha zaidi na nini. Kwa hiyo watu wanachosema ni kwamba katika wiki tatu zijazo hizi zitakuwa zinatutaarifu yani zitakavyopita, sio bana? Kama hii hoja ya kupanua tume wajumbe wa bunge la katiba, sio bana? Okay, kwamba kuwapanua namba yao, kuongeza idadi yao na kumwomba rais kwa mchakato ule ule aliyokuwa amepanga kutumia kupata theluthi moja ya wajumbe wa bunge la katiba, autumie kuteua watu ambao watakao kuwa ni theluthi mbili. Kwa hiyo matokeo yake ni kwamba yani bunge litakapokaa, na kwa sababu rasimu itakuwa imeshaboreshwa, unaona, bunge litakapokaa litakuwa halina sababu ya kukaa zaidi ya mwezi mmoja. Kwa hiyo gharama itakuwa imepungua.
Imepungua kwa kiasi fulani.
Lakini matokeo yake ni kwamba Watanzania tutakuwa na uhakika zaidi kwamba hakutakuweko mgongano wa kimaslahi kati ya wabunge wa sasa kuhodhi kauli ya mwisho, kuwa na kauli ya mwisho juu ya ni kipi tutakachopigia kura kwenye kura ya maoni mwezi Februari. Sasa tatizo vile vile ya mwezi Februari, na ambapo vile vile watu wanataka kuweko mabadiliko, marekebisho, kwamba kwa sheria sasa ni kwamba eti watu wakikataa kwenye kura ya maoni, wananchi wakikataa hiyo rasimu, basi tunaendelea na katiba ya sasa. Basi tunaendelea na katiba. Watu wanataka waseme hivi, basi mchakato utaendelea. Yaani sio kwamba yani eti watu wakikataa basi tunaachia hapo, hapana. Tutatumia katiba ya sasa kuendelea na shughuli zetu za kawaida kama wewe uchaguzi wa 2015. Lakini mchakato utaendelea.
Mchakato wa mabadiliko ya katiba bado utaendelea.
Ndio. Yaani itabidi tuendelee nao na hela iwekwe na kutueleza kwamba ni gharama haina maana, kwa sababu tunazungumza juu ya utawala bora zaidi, demokrasia pana zaidi, lakini yenye mihiko na maadili ya kutufanya tuwe na maendeleo zaidi. Kwa hiyo hii kipindi kati ya sasa na mwezi Februari, lakini hasa hasa hiki kipindi katika wiki 3-4 zijazo, kila mwananchi popote alipo atafute njia ya kumshinikiza mbunge wake kwamba waridhie kurekebisha sheria ya mchakato wa kutengeneza katiba mpya, kusudi watu ambao sio wanasiasa kwa sasa hivi, watu ambao wa makundi kutoka asasi za kiraia, ambao rais kutokana na mapendekezo yao atateua watu wa kuingia kufanya kazi ya kuwa bunge la katiba na wabunge waliopo sasa hivi na wa baraza la wawakilishi, waridhie hiyo marekebisho yatokee, kusudi hao wanaotoka asasi za kiraia wawe ni theluthi mbili na hao wabunge wa sasa hivi wawe ni theluthi moja. Lakini pili, kwenye kura ya maoni itamkwe wazi kwamba haiwezekani mchakato usitishwe.